Hiki ni kijiji kimoja na ni kata moja, lakini inatenganishwa na vitongoji saba. Kitongoji cha Ruhuji ambapo kutoka hapa makao makuu ya kijiji mpaka kufika kitongoji hicho ni kilomita takribani 25, na pia kipo kata hii hii ya Matumbi. Lakini kuna kitongoji kingine ambacho ni Mwesa. Kutoka hapa makao makuu ya kijiji mpaka kitongoji hicho ni kilomita takribani 13. Pia kuna vitongoji vingine vya hapa hapa center au hapa hapa makao makuu ya kijiji ambacho ni Kailo, Miembeni, Zambia pamoja na Kisiwani na Majengo. Kwa hiyo kutokana na mradi wa TASAF, kwa kweli wananchi wa kata ya Matumbi kijiji cha Ifinga wamenufaika nao kwa hali kubwa sana. Kuna wananchi ambao wamepata kujifugia mifugo ikiwemo nguruwe, kuku wa kutosha. Kuna wananchi ambao wanatumia fedha hizi kwa ajili ya kusomesha watoto wao ambao wapo sekondari pamoja na shule ya msingi. Baadhi ya wananchi wamejikwamua kwa kujijengea nyumba kupitia miradi hii ya TASAF. Lakini pia kama afisa maendeleo nimeendelea kupambana na wananchi hawa au walengwa hawa TASAF kwa kuunda vikundi vya kujiwekeza fedha, kuweka na kukopeshana kupitia mpango huu wa TASAF. Takribani kuna vikundi 9 vinavyoundwa na TASAF ambapo wanaweka fedha kwa kila juma na kukopeshana. Mfano, kuna kikundi cha Ushindi kipo mtaa wa Zambia ambacho wenyewe mpaka sasa tayari wapo kwenye ujenzi wa banda la kuku la mradi kama kikundi ambalo wanataka kufuga takriban kuku wasiopungua 100 wa kienyeji. Kwa maana kupitia mradi huu tayari kikundi kitakuwa kinajiingizia mapato, lakini hii yote imetokana kupitia mpango wa TASAF.
Kwa jina naitwa Rufina. Mpango huu kweli na kwanza naushukuru serikali ilipoamua kubuni na kutoa mpango huu, imenisaidia sana kuwasomesha watoto. Watoto wangu nimeweza kuwasomesha bila shida, na imenipa mbinu mbalimbali za kuweza kufuga mifugo ili kuwezesha kuongeza kipato katika kuwasaidia watoto wangu.
Kwa jina naitwa Livinus Charles. Kupitia mpango wa TASAF kwa kweli nimenufaika. Mwanzoni nilikuwa sina nyumba, lakini sasa hizi mpaka kufikia hivi sasa na nimeweza kufyatua tofali na sasa hizi na harakati ya ujenzi. Kupitia mpango wa TASAF nimeweza kuwafuga kuku mpaka sasa hizi na kuku wengi tu.
Mimi ni Taslo Justin Kifaru, na hali sasa nzuri, maana mahitaji madogo madogo ya muhimu ninayo. Kabla ya hapo nilikuwa sina kipato kizuri katika maisha, unafuu wa maisha ulikuwa kidogo si sawa, lakini baada ya kupata mradi huu kidogo unafuu wa maisha upo.